Kenya si ya Kenya Kwanza, Kenya ni ya Wakenya wote.
Immigration's Principal Secretary Dr. Belio Kipsang has assured Parliament that no money has been lost through the government's e-citizen platform since its launch in 2014. Appearing before the National Assembly Committee on Administration and Internal Security, the PS said the portal, which processes over 5,000 government services, channels all payments directly into the Consolidated Fund. The PS dismissed fears of revenue leakages, saying the platform has improved efficiency, reduced queues, and sealed loopholes for cash loss in public offices.
Kati ya 2017 na 2022, kwa hiyo muda kumekuwa na shida ya hiyo system, sababu kulikuwa na vendors ambaye walianza, kulikuwa na pengine watu katikati kati ndani ya serikali hawakuwa wameweza kuelewa mpaka walipelekana kotini, na baadaye watu walienda baada ya kuenda kotini, wakati ya hii serikali ya awamu ya tano kuingia, waliona hii system ya e-Citizen ni mzuri, lakini lazima watumie hiyo vendors kuweza kupeleka hii system mbele. Walikubaliana kufanya out of court settlement. So ni maneno ya reconciliation kuliko kusema pesa imepotea. Sababu out of court settlement watu wataona iko pesa imeenda, lakini wakati sasa ya kueleza kulikuwa na judgment ilienda hivi mpaka watu waone ndio pesa ililipwa hapo.
E-Citizen kazi yake ni kupata pesa through 222 222, inafuata hiyo pipeline, ina land kwa na Silas, my colleague in government, said that once this money arrives, we have more than 22 banks where we have collection accounts and then we have settlements account. Nobody, I want to say it again, nobody, including even ourselves as a State Department, touch that money.
Kiharu Member of Parliament Ndindi